Vyama vya waongoza wageni milimani, safari na wapagazi Tanzania vimekusudia kusitisha huduma za kuongoza watalii katika mbuga za wanyama na milima ifikapo Juni 30 mwaka huu kama serikali haitatoa tamko lolote juu ya malalamiko yao. Miongoni mwa malalamiko ni ujira mdogo wanaolipwa na mawakala wa utalii sanjari na ukatili wanaofanyiwa na askari wa hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro KINAPA pindi wanapokuwa katika majukumu yao ya kila siku. Mwanahabari wetu Zefania Renatus anatupasha zaidi.
Ni ukweli usiopingika kuwa bila waongoza watalii na wapagazi katika hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro isingekuwa rahisi kwa wageni kufika hadi kilele cha Uhuru kilichopo umbali wa mita 5895 kutoka usawa wa bahari. Jukumu waliojitwika vijana hawa la kuongoza wageni hadi kileleni linahitaji nguvu za ziada, ujasiri, maarifa na hekima, lakini jasho lao wanaona halileti tija yoyote kutokana na waajiri wao kutowalipa malipo stahiki. Hivi sasa wanadai kulipwa kiasi cha shilingi 5,000 hadi shilingi 10,000, malipo ambayo hayaendani na kazi wanaoifanya. Katika mkutano wao, viongozi wa waongoza watalii waliokutana mjini Moshi kwa lengo la kujadili changamoto zinazowakabili wamesema ni vyema serikali ikaliona hili ili waweze kuondokana na manyanyaso wanayoyapata.
Lakini chini ya makampuni hayo zaidi ya 50 na yanalipa watu mishahara 5,000, 8,000 mpaka 10,000. Nini au ni jinsi gani kuhusu hili tabu tunayopata sisi kama maporters, ni jinsi gani mwanasheria unaweza kutusaidia, ni mbinu gani mbadala? Tumeililia wizara, tumeililia KINAPA, lakini bado msaada wetu ukawa bado ni mgumu kwetu.
Ila sasa changamoto ambayo ipo zaidi kubwa ni pale unapokuta unaonekana unavuta labda sigara au unakunywa labda koka hii ya kopo. Kinachotokea pale ni wewe kupigwa bila sheria, yani unapigwa kama mnyama.
Na hapa tamko rasmi likatolewa na viongozi hawa.
Ifikapo tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2015, kama serikali haitatoa tamko lolote kuhusu maazimio yetu, vyama vya guides na wa mlima na safari pamoja na wapagazi Tanzania tutakutana ili kutoa tamko la kusitisha kutoa huduma katika mbuga za wanyama na mlimani kwa watalii.
Tamko hili linakuja kufuatia malalamiko ya siku nyingi yasiyokuwa na majibu ya kuridhisha toka kwa viongozi wa serikali, akiwemo naibu waziri wa maliasili na utalii Mahmoud Mgimwa aliahidi kuwakutanisha vijana hawa pamoja na mawakala wa utalii ili waweze kuzungumzia changamoto zinazowakabili.
Ndio maana nimesema sisi kama wizara tukiongea nao kiapo moja na tatu, tukiona hawataki kuwasikiliza, tutatengeneza utaratibu wa kuwabeba msimamo kwa miguu yetu wenyewe. Wakishindwa kukubaliana na maslahi yao, maslahi yenu, mimi nitageuka, tutabadilisha mwelekeo, tutaitengeneza hii kama taasisi rasmi.
Zaidi ya wapagazi 45,000, waongoza watalii 2,000 wanaofanya kazi ya kupandisha wageni hadi kilele cha Mlima Kilimanjaro pamoja na waongoza watalii 8,000 wanaongoza watalii katika hifadhi mbalimbali za wanyama hapa nchini, Juni 30 mwaka huu wametishia kusitisha huduma hizo kama serikali haitatoa tamko lolote kuhusu changamoto zinazowakabili. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.